Mbele yenu ni kifaa kinachoitwa Hydrorider. Tungependa kuita Wizara ya Elimu na Wizara ya Usafiri pamoja na Wizara ya Uvuvi wakaweze kutusaidia na rasilimali ili tukaweze kuboresha kifaa hiki kikaweze kusaidia watu katika kusafisha mazingira ya kusafisha bahari na pia kuboresha usafiri wa majini.
Mbele yetu ni kifaa chenye ambacho tuliamua kukitengeneza ili kiweze kutumika kwenye taaluma ya kwenye taasisi ya elimu ili kusaidia wanafunzi na walimu katika hiyo learning process.
Kifaa tulichokitengeneza kina kwa majina ni The Study Buddy Gadget 23, na mapendekezo yake ni kuelimisha wanafunzi na kuboresha matokeo yao ya mtihani kwa kutumia nyimbo.
Hizi zote ambazo zimeziona akili zetu hazingeweza kufanikiwa kama tungesaidiwa na mwalimu mkuu, walimu wengine wote, lab technicians wote, mwalimu wote, hata kila mtu, yani kila mtu ametoa nguvu zake zote hapa. Kila kitu imetumika hapa kutusaidia na tunashukuru sana. Hii yote si kazi tu peke yetu. All this team, all of these people, they've really played a big role to help this one become successful.
Na yote hayo tungeweza kuyaboresha kama tungepata wahifadhi ili waje shuleni wajionee akili ambazo wanafunzi wetu wako nazo ili waweze kutusaidia. Mwaso tunapoendelea na masomo tunaweza angalia akili za watoto wetu. Mfumo wa CBC umeleta mambo mengi sana. Ndio maana tunaangalia watoto wanabuni vitu ambavyo havingeweza kubuniwa kama mfumo wa CBC haungekuwepo. Ndio ndiposa tunaomba shirika la serikali, kuna shirika la kutengeneza vyombo vya wanafunzi kutumia shuleni. Haswa kuna lile ambalo tumeona la fizikia. Kama shirika la education lingeweza kujitolea ili liweze kubuni mfano kama huo, then tungeweza kuelimisha mfumo wa sayansi kuendelea mbele.